Sisi wengine walemavu tumepata ajali, ndio maana tupo hapa ujue. Usione na mkono, miguu yote ina vyuma unavyoniona. Afu ile kibanda langu wanaling'oa kama hivyo. Basi hilo ishang'oka, nitalibeba mwenyewe.
Serikali wanavyofanya kwanza watizame, umenifahamu? Maana mtu kama hivi unamvunjia, anakaa nyumba ya kukodi, ana familia, leo ushamvunjia kama hivi, ushamchanganya, ataenda kufanya nini?
Kama tunavyoona maeneo mengine hao kwamba wanavunja wenyewe, ilikuwa wape nafasi wavunje wenyewe, lakini sio kuja tu kuatilia dozo, sababu tayari washarejesha nyuma kimaendeleo.
Unaweza kumwambia siku mbili tatu avunje, hana pengine, ukiangalia na familia, watoto, wazee wanamtegemea.
Ni huzuni na simanzi kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya mjini mara baada ya baraza la manispaa mjini kuendesha zoezi la bomoabomoa katika maeneo yaliyojengwa kinyume cha sheria, hasa ikiwemo maeneo ya hifadhi ya barabara. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao licha kupewa notisi na baraza la manispaa mjini kuvunja maeneo yaliyokatazwa, wamesema kufanya hivyo ni kuwarudisha nyuma kimaendeleo, na wameiomba serikali kutafuta njia nyingine ya kutekeleza mazoezi kama hayo.
Sisi wengine walemavu tumepata ajali, ndio maana tupo hapa ujue. Usione na mkono, miguu yote ina vyuma unavyoniona. Mimi nilikuwa na tauni ice na leseni na makazi nyingine sasa. Afu ile kibanda langu wanaling'oa kama hivyo. Wewe unadhani inakuwaje mwanangu? Ushaelewa? Basi hilo ishang'oka, nitalibeba mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu ile pale temporary mimi nilibeba nikalihamisha sehemu nyingine. Nitia Uswahilini au vipi? Roli hamtaki. Kwa hiyo sisi tunakufa njaa. Wazee wetu tafuta lini machozi?
Kwa jina naitwa Asma Faki Haji, nakaa Jang'ombe Lofi. Tumekubaliana nalo kwa kila lilotokea, kwa sababu ni agizo la serikali, washatuletea agizo, hatuna jinsi. Walivyofanya wenyewe ndo washaamua. Kubwa tunasema si alhamdulillah, hatuna jengine la kuongea. Mazalo washafanya jitihada yao wenyewe, washafanya nguvu zao, si hatuna jinsi, hatuna jambo lolote. Wasipingane nalo, nguvu mwenye nguvu mpishe, tusipingane nalo kabisa, haswa haswa agizo la serikali. Utapopata agizo wewe kubaliana nalo. Kubwa shukuru kwa Mungu, alhamdulillah. Serikali wanavyofanya kwanza watizame, umenifahamu? Maana mtu kama hivi unamvunjia, anakaa nyumba ya kukodi, ana familia, leo ushamvunjia kama hivi, ushamchanganya, ataenda kufanya nini? Hana la kufanya. Kwa hiyo atakubaliana nalo, tosha, atafanya nini? Na hana jinsi. Kama hana jinsi ndo ashaamua wenyewe. Tumeumia tu sana, kwa sababu sio wenyewe wanyonge ndio tegemezi letu hapa. Tukiwa hatupiki tunaenda kujisevia hapo, umenifahamu? Leo tutaenda kupata wapi? Hatuna pa kupapata. Gengeni pia shavunjiwa. Unajua Mswahili yuko hivi mpaka limkute jambo. Likisha kumkuta ndo anaona vipi kaonewa. Lakini tayari serikali ishatoa agizo lake, lishatoa, yani washatoa matangazo yao, washatoa agizo lao, wajibu tufanye kazi. Sio kulaumiwa. Ni kitendo alichokifanya, wamekifanya kitendo kizuri, lakini kinaumiza.
Mimi jina langu naitwa Rifat Said Ahmed, ni mkazi wa eneo hili la Jang'ombe Lofi. Katika hii nyumba ambayo limevunjwa banda hili la chips hapo hivi hivi punde na kwa tukio lilivyotokea kwa kweli lilikuwa sipo, lakini nafika hapa na mwenzangu kidogo, natoka katika shughuli zetu, nikakuta kwamba kuna tukio la uvunjaji na sintofahamu wale wauza biashara wale vijana wetu pamoja na manispaa. Hapana shaka agizo tulilipata wiki 2 kabla kama neno lako unavyosema, na tukajaribu kuwashauri vipi, tukakaa nao kushauriana nao vipi tatizo, agizo lishatolewa hii kosha na serikali, kwa hiyo tunaamua vipi. Lakini ndio najua tena vijana sometimes inakuwa ni ngumu kidogo, sababu vile wanataraza zake, kwa hiyo mtu kuvunja anaona tabu, na si laumu sana labda kusema kwamba serikali kuchukua hatua hii kwa siku ya leo, kwa vile tayari notice ishatolewa, lakini ilipaswa kwamba wasichukue hatua ya kuwavunjia moja kwa moja, kuwatia bloza hapo katika kibanda ile kama tunavyoona maeneo mengine hao kwamba wanavunja wenyewe, ilikuwa wape nafasi wavunje wenyewe, lakini sio kuja tu kuatilia dozo, sababu tayari washarejesha nyuma kimaendeleo, wanaanza tena mo, na wale ni vijana ambao hawajaajiriwa, wameamua kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ni kwa namna fulani seme haikuwa fair actually, yeah.
Hapana shaka tutii sheria bila shuruti, ili mwisho wa siku tusije tukashurutishwa. Na hii sometimes inaweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni fair kwa upande fulani, kwa vile tayari ushapewa muda kufanya hilo jambo, ilikuwa ni juu lao ama juu letu kutekeleza hilo jambo kabla kutufika siku ya leo. Hapana shaka tunatakiwa tutii sheria bila kushurutishwa.
Kwa majina anaitwa Twaha Ali Abdalla, nakaa maeneo Mpendae Denja. Ndio, yani kwa ninayoona hali inavyokwenda, nahisi hivi kuna vitengo wanakuwa wanatumia fosi kubwa ya kuwa hawawapi labda wale wahusika kuwafahamisha jinsi gani labda kama ameamua kuvunja, kwa bwana mnatakiwa mfanye moja mbili tatu ili muondoshe sehemu hii, labda ya serikali wenyewe wanaitaka ama hakuruhusiwi kwa sasa. Yani inakuja kama hivyo, unakuja tu muda watu hawajapewa taarifa, unakuja kukuta tu tayari labda kushatua magari, vile vijiko vyao wanavunja. Sawa. Kwa hali hii mtu pengine labda mwenyewe kashaweka nguvu kubwa ya kutengeneza labda kujisukuma kimaisha. Na sasa ukiona hivyo, ukija tu kwa hafla au mtu unaweza kumwambia siku mbili tatu avunje, hana pengine ukiangalia na familia, watoto, wazee wanamtegemea. So nafikiri mambo kama haya yanakuwa 100% naweza kusema tunaweza kuumia wananchi, maana ukiangalia asilimia nyingi sisi ni maskini. Tunajitegemea sisi wenyewe kwa kujiajiri, labda biashara ndogo ndogo wenyewe mitaani, yani inakuwa kama hivyo. Sasa ukisema kwa siku mbili tatu mtu hana njia nyingine ya kufanya.
Akizungumzia zoezi hilo, mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini Bi Hasna Attai Massoud amesema kabla ya zoezi hilo la bomoabomoa walishatoa notisi kwa wananchi kutekeleza agizo hilo kwa hiari, hivyo hatua ya kuvunjwa kwa maeneo hayo imefuatiwa baada ya wananchi kukaidi maagizo yaliyotolewa na serikali. Akitaja sababu ya kuendesha zoezi hilo, amesema lengo ni kuipa serikali nafasi nzuri ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo barabara ambayo mengine itaanza mwezi Agosti na Septemba mwaka huu. Bi Hasna amewataka wananchi kutii maagizo yanayotolewa na serikali ili kuepuka matumizi ya nguvu mara wanapokaidi maagizo hayo.
Tunafanya hivi kwa sababu wananchi walishapewa maelekezo na notisi tofauti tofauti kuambiwa kwamba kwenye haya maeneo hawaruhusiwi yani kujenga au kufanya biashara kwenye haya maeneo, lakini mwisho wa siku kwamba wananchi wanakuwa hawaelewi au wanapenda serikali itumie nguvu. Sasa sisi tulikuwa hatutaki kutumia nguvu, lakini kuna mambo mengine inabidi sometime uchukue hatua. Kwa hiyo sisi manispaa tumechukua hatua kwa baadhi hayo ya maeneo ambayo watu wamejenga bila ya ruhusa, wamezidi kwenye maeneo ya barabara. Unajua kwenye njia kuna mita zake maalum ambapo mwananchi hatakiwi kufika. Kwa hiyo unakuta yani watu wamezidi mpaka kwenye yale maeneo ya barabara. Hivi karibuni tunategemea mradi mkubwa wa Big Z kujenga njia zote hizi za mjini. Kwa hiyo unakuta yani maeneo yale wananchi wamevamia, halafu mwisho wa siku mradi unakuwa unachelewa kukamilishwa kutokana na wananchi kusema kwamba tunadai fidia au vipi, wakati yale maeneo tangu mwanzo hawakutakiwa kujenga. Kwa hiyo sisi manispaa tumeamua kuchukua hatua za dharura kwa ajili ya kuondosha haya mambo. Wananchi tunawaambia kwamba wajitahidi kufata sheria na kanuni zilizokuwepo, kwa sababu sisi hatupo kuvutana na wananchi, tupo katika kutoa huduma na kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wajitahidi, sisi hatupendi kutumia nguvu wala hatupendi kufanya hivi vitu, lakini sometime sheria zetu zinatulazimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo wajitahidi kufata sheria bila shuruti, wajenge kwenye maeneo walioruhusiwa, wasizidi kwenye maeneo ya barabara, na pia kwenye kufanya mambo ya biashara pia watu wajitahidi kufanya biashara katika maeneo yaliyoruhusiwa, kwa sababu sasa hivi unakuta yani watu wengi wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi, jambo ambalo manispaa tunalipigia kelele sana. Kwa hiyo wananchi wajitahidi, tusifike yani huko kuvutana vutana na nini, tujitahidi kufata sheria. Kabla ya kuwavunjia tulishapita, mimi mwenyewe binafsi mkurugenzi nimeshapita maeneo tofauti tofauti ambayo haturuhusu. Nimezungumza na baadhi ya wananchi, baadhi ya wafanyabiashara ambayo hawaruhusiwi kukaa kwenye maeneo, nimezungumza nao kiustaarabu kabisa. Baada ya hapo tukafata, tukatuma notice kwenye hayo maeneo, then baadaye ndo tunachukua hatua, na tunapofanya hivyo tunatoa wiki hadi wiki mbili, nategemea na eneo halisi. Kwa hiyo ukiona tumefika mpaka tumefikia kuvunja, basi ujue taratibu zote zinazotakiwa tumeshapitia, tumeshaanza kuwaelimisha, tumeshapeleka ujumbe notice wa kuambia kwamba wahame, na mwisho tena tunafika kuchukua hatua. Tunaangalia maeneo ambayo ni sehemu za barabara, sehemu za barabara na sehemu za wapita kwa miguu. Sio kwamba kila eneo tu tunataka tuvunje, hapana. Tunaangalia yale maeneo ambayo wananchi hawaruhusiki Kufanya biashara au kuanzisha ujenzi ambao sio halali. Kwa sisi tunaangalia maeneo, tutapita maeneo moja baada ya moja. Tumeanza na haya maeneo ya mjini ambayo basically kwamba yatapitiwa na mradi mkubwa wa kutengeneza barabara, lakini kuanza unatakiwa uanze mwezi huu wa 8 au wa 9. Kwa hiyo ni very, yani karibuni kabisa yani.
Hii hapa ni Coconut FM na mimi nilikusogezea taarifa hii ni Omar Njelo.